Lazima tutambue kwamba TRA pekee ndio ina jukumu la kukusanya kodi za serikali kuu. Kutokana na sheria tumekaimishwa kazi ya kukusanya kodi za serikali kuu, na wengi tunajua maana ya kodi, si ndio jamani? Ni kweli jamani? Sio, unaeleweje kodi? Kwamba kodi ni nini unavyoelewa wewe?
Kodi ni
Kiufupi ni kwamba ni malipo ya lazima ambayo kila mtu mwenye kipato ni lazima alipe. Tunatumia neno lazima kwa sababu ipo pale kisheria, sio suala ambalo wewe utaamua kwamba nataka nilipe au nataka nisilipe. Utaratibu, ukiwa na kipato unatakiwa ulipe. Kiasi gani ndio kitategemeana na kipato ulicho nacho. Sawa jamani? Na kodi ina umuhimu sana katika serikali, si ndio jamani? Serikali yoyote ni lazima ikusanye kodi. Hakuna serikali ambayo ikusanyi kodi. Matumizi ya kodi nafikiri wengi tunafahamu. Mama moja,
Matumizi ya kodi
yes, unayolipa wewe, yes,
inayolipa ninavyojua, kwa mfano labda kulipa mishahara watumishi.
wa umma, si ndio? Yes. Lingine mzee hapo,
Lingine na huduma za kijamii kama hospitali,
yes, yes. Kingine
barabara.
barabara. Nimeona barabara zinachongwa chongwa huku, si ndio? Na wengi huwa hatujisumbui kwamba kwa nini barabara zinachongwa na hela zinatoka wapi. Tunachokuwa tunasema lami itokee hapa, lakini hata hujui kwamba lami inatokeje. Lakini zote hizo zinatokana kutokana na hela hizi ambazo mnalipa kodi. Sawa jamani? Kwa kodi zina umuhimu mkubwa sana. Sasa tunapoingia katika ukusanyaji wa kodi, ukivuka milioni 20, hapo sheria sasa, upende usipende, ni lazima uandae taarifa zako za kifedha, utuambie mapato na matumizi, utuambie hali ya kifedha yako, utuambie mtaji wako unakwendaje, utupe mtiririko wa fedha zako. Inakuwa ni lazima, na hizi ufanye mwenyewe, maana usije wasema nitafanya. Ni lazima uende kwa wahasibu au washauri wa kodi, ma tax consultant ambao sisi tumewaruhusu. Sasa kuepusha, utaniuliza kwa nini tunachaji kutokana na wigo wa mauzo kwa walipa kodi wadogo wadogo. Lengo ni kuondoa usumbufu wa namna hii, kwa sababu kuandaa tu hayo mahesabu waweza kukuta huyo mtu akakuchaji 500,000 au 600,000. Sasa unaweza kukuta wewe labda ndio wa daraja lile la pili la milioni 4 mpaka milioni 7.5, unatakiwa ulipe 150,000. Sasa kwa nini ukahangaike kulipa hayo mahela? Kwa serikali ikaona hapana, hao wadogo hawa tuwaache waendelee hivi, ila tuendelee kuwafundisha kwamba baada ya hapa mtatakiwa muandae nini, taarifa zenu za kifedha. Sawa jamani? Sawa jamani? Kwa leo, kwa wale ambao mnaenda kupata TIN number, kuna dawati pale kwa ajili ya kuwafanyia assessment, na watakapokuwa wanafanyia assessment watawaambia katika maneno haya niliyokuwa nawaambia kwamba wewe unaangukia hapa, wewe unaangukia hapa. Kwa maelezo yako yaweke sawa ili yaendane na hali yako halisi, usidanganye. Sawa jamani? Unajua kulipa kodi jamani ni sehemu pia ya maendeleo, lakini pia ni sehemu ya imani. Kwa hiyo ukiudanganya pia unatakiwa ukatubu.